Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu, Wema Isaac Sepetu ameweza kutovumilia baada ya kwenda kule ku comment kwenye akaunti ya Instagram ya mwanadada Hamisa Mobeto kwamba happy birthday mrembo nini baby, happy birthday baby.
Hamisa Mobeto, Yeah.
Watu wengi wakasema he, leo unamuita baby wakati ulimchamba kwenye kipindi cha ICU sijui nini nini nini. Unajua timu Hamisa tena ni wa moto wenyewe wakishapata nafasi
sana. Kwa maana yake waliatunza wakasema huyu mdada kumbe anadharau. Kumbe leo imefikia hatua ya kumchamba. Anamwongea hivi Hamisa wetu, wakasema kumbe Wema sio mtu mzuri. Lakini hao watu wanajuana, ni marafiki, mtu na mdogo wake. Umeona huyu Wema anamtaga dada, nani Hamisa anamtaga Wema dada, hivi maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini nyinyi huku mnabaki na chuki, kumbe watu washikaji wanakula sahani moja.
Lakini mchamba
ya aliongea, yeye aliongea ukweli. Sio mama mtu sio vizuri.
kumsema
Alafu kiangalia umri wake yule mama ni mkubwa. Alafu unakuja unaongea hivi na hivi kwenye media, yeye unakuta hapendi kama mind mama. Kwa hiyo yeye hakuwa na kosa. Akatolea mfano ni sasa tu na wewe mimi mamangu si uanze kumuongea mimi nafikiri atajisikiaje kwanza mimi kama mimi na mama pia atajisikiaje, unaona. Kwa hiyo ni kawaida, yeye alitoa kama vile ushauri kwamba inatokeaga mtu kupanic vitu kama vile kwa sababu ni mtu mzima. Umeona, huenda hata pia kufikia mpaka hatua kufanya hiyo interview kuongea hivyo.
Washamwongea.
Washampigia na simu, lakini umekosea mdogo wangu, hivyo kufanya hivi na hivi na hivi sio vizuri, unaona, kwa sababu hapo unajisababisha mambo yashatokea, inabidi ukaushe, umeona. Lakini sasa watu kuja kuyatoa huku nje, watu wakaona vile kama vile kamuongea. Inakuwa
Sasa Wema Sepetu amekuja kumposti Hamisa kwenye akaunti yake ya Instagram kabisa na kusema kwamba happy birthday to you sweetness. Deep down in my heart kuna mapenzi mengi sana kwako and you know it. Enjoy your big day. Fibers kama ulivyo wewe. Hamisa Mobeto, I love you, I love you, I love you much. Hamisa Mobeto akaja akasema kwamba always I love you. Always Hamisa Mobeto hapo anasema kwamba mimi siku zote Mimi siku zote nakupenda.
I love you. nakupenda. Okay.
Unaona, baada ya Hamisa Mobeto kusema hivyo, hapa naona watu ni wengi ambao wamekuja kucomment. Huyu hapa anasema kwamba dunia simama, mimi nishuke jamani. Kumchamba kote kule kwenye ICU leo makopa kama yote. Kweli Hamisa ni maji safi, usipoyanywa lazima utayaoga na kuyachamba na kujichambia. Anasema kwamba huwezi kumkwepa.
Kama na kumchamba kote kule
kwenye ICU. Leo makopa kama yote.
Kama yote.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba kwa hiyo mtu asiambiwe ukweli jamani, hata kama mtu unampenda kiasi gani, uko naye karibu kiasi gani, akikosea ni lazima akosolewe. Hakuna unafiki hapo, maana Wema hakumteta pembeni Hamisa, aliongea in front of cameras, means Hamisa anaona. Unafiki ni kama wewe. Anasema kwamba unafiki ni kama vile Wema angeenda kumsenkenya Hamisa pembeni pembeni, that is really unafiki, lakini si kama alivyofanya Wema. Na pia she didn't lie. Anasema aliongea ukweli na ndo ukweli uliokuwepo. Sema sisi mashabiki kila mtu ana ufahamu wake dia.
Kweli.
Umeelewa jamaa?
Elezea point sana ya.
Alafu ameandika vizuri. Kisomi.
Inasomeka.
Inasomeka.
Hawa ndo walimu wa Kiswahili. Mkuta mwalimu wa Kiswahili.
Ameandika sasa.
Mkuta na bachelor ya Kiswahili hapa katulia kabisa yani. Kaandika vizuri na akaeleweka kwamba alichokiandika Wema Sepetu alimaanisha Alichokisema na aliweza yani aliulizwa swali naye akabidi aongee kile kitu ambacho wanakihisi kama ingekuwa ni mimi ingekuwaje.
alichokisema.
Ikabidi afunguke yale, lakini sio kwamba alikuwa anamchukia yule mtu. Unajua watu labda wana connect na dot zile kwamba mimi kipindi nipo na Diamond, Hamisa ndo alianza kuwa karibu na akawa anatafuta tafuta nini kwa wanisi labda Hamisa kalimind, lakini kumbe Hamisa kuta haja mind, ndio maana naye amekuja hata ku comment, amejibu, ameona amepostiwa na rafiki yake, amekuja akajibu. Umeona? Shukrani.
Mwingine anasema kwamba wewe kweli ni boya, uliona ile interview yote au tu uliona kile kipande kilichounganishwa? Kunaweza kwamba uendelea kupoteza muda wako hapa bure, wenzio wanaingiza pesa muda huo. Jealous will kill you. Mwingine anasema kwamba unatambia kwamba una tabia mbaya sana.
Sio vizuri kumbuana mitandaoni. Kwa sababu kwamba na ungesikiliza interview yote hata usingekuja kukomenti. Hata Wema kwamba hata Wema ni maji, ndio maana upo kwenye peji yake. We hata kukujua hakujui, lakini unamfuatilia. Kwa sababu kwamba ya Ngoso mwachie Ngoso. Kwa sababu kwamba umemchamba aje, amesema ukweli tu. Kwamba amemchambaje, amesema ukweli tu. Kwa sababu kwamba watu wengine ni changamoto sana, sijui huwa wanakurupukaga, mimi nashindoga hata kuelewa. Unajikuta sometimes unajiuliza kwamba unajikuta sometime unajiuliza usimjibu mtu cause kila mtu ana haki yake ya kuongea chochote, cause kila mtu ana bando lake, but vingine vinazidi aisee. Hata kama hatukusoma, but vingine vinapitiliza aisee. Mwingine anasema kwamba ilikuwa kiki tu baby, kutaka kumpoteza Zari asongelewe. So nakumbuka Zari muda huo alikuwepo Bongo, ana trend na watoto wake. Kwa sababu kwamba akasikilize kwanza yote uelewe. Mimi nilikuwa kama wewe, lakini baada ya kusikiliza nimemuelewa alichokizungumza Wema. Kwa sababu kwamba kwani Zari ni nani kwake? Alikuja akazalishwa akaondoka, nipe uspesho wake. Sasa kwamba hajaumbuliwa bana, hiyo inajulikana na Wema sio mnafiki hapo. Alafu naona kanipa broko huyo Hamisa, sijui tatizo ni nini. Alafu mimi sio hata mnafiki kabisa, bora hata alijuaga kama sijawahi wazaga kumfollow. Mwingine anasema kwamba aliangalia vizuri, uliangalia vizuri kipindi mwanzo mwisho, au ni vile vipande vilivyoungwa ungwa tu? Mengine tupunguze, wewe ni mtu mzima na nusu, sio kila kitu kukosoa. Kosa hata, anasema kwamba sio kila kitu kukosoa, kosa hata bila maana yoyote lile. Kukosoa kosoa hata bila maana yoyote ile.
Bila maana yoyote.
Kwa sababu kwamba haimaanishi unapomchamba mtu huwa haumpendi, humthamini wala humjali. No, vyote hivyo vimo, ila tu kuna kuwa na kosa fulani amesababisha. Hivi tukitazama kwenye familia zetu, wazazi na ndugu zetu au marafiki zetu, hawajawahi kutuchamba hata kutupiga au kupigana nao. Je, tulivunja undugu baina yetu na wao? Jamani, duniani ni mapito. Tujifunze kusamehe, kujua thamani ya utu na hisani yake.
Okay.
Kwamba tukiangalia hata kwenye familia hatuchambanagi,
Hakuna mtu, hakuna ndugu yako ashaye kukuzingua, mkachambana, mkachambana, mkafanyeje nini, lakini mwisho wa siku mkasameheana, maisha yakaendelea.
mkachambana, mkapigana, mkasameheana.
Kwa hiyo inabidi tujifunze vyote vyote, kama nyumbani vinatokea basi hata huku kwa kina Hamisa, kwa kina vinatokea, na mtu anaamua kusamehe, alafu maisha yanaendelea kama kawaida.
Inatokea pia.
Kwa hiyo usibebe zile chuki.
Huyo mwingine anasema kwamba haswa umeongea pointi, watu wanataka wasifiwe tu, mabaya wanyamaziwe. Marafiki wazuri ni wale wanaoelezana mapungufu yao, hata mabaya yao, ndo rafiki huo. Ukikuta rafiki yako kweli amekunyamazia tu kwa kila kitu, yes,
Unafanya kitu kibaya na alafu na ukaushia, inakuwa sio ushikaji.
kwa sio ushikaji.
Inabidi rafiki awe anakuchana sometime kwamba isi hapo umezingua.
Umezingua.
Hapa isi ndugu yangu hapo umeenda sio poa.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.